Wenyewe.
Ah, kumbe ulichopendeza ni ule Ukatoliki. Mimi nikajua labda ulipendeza na namna ambavyo alijiassociate na mtaa.
Of course ndo mtaa wenyewe, kwa sababu mtaa si ndo slogan yake huo. Mtaa ni ule ambao uko for real, unajua ule kwamba kile ambacho wanafeel kufanya kwa wakati huo ndo ambacho wanafanya. Yeah, nilitazama na nikapenda kile ambacho nimekiona big time yani.
Vitu vyote ambavyo waga una vitweet sometimes. Kuna moja nishakutana nayo hiyo ulikuwa ukisimulia ya the way ambavyo ushawahi kupandaga zile IT na vitu kama hizo. Kuna traffic moja akakwambiaga usipande, baada ya hapo ulipokuja kuondoka kesho yake ukaja kukuta ile ndinga ilipata ajali na vitu kama hizo. Kwa kuna story mingi sana. Nikaja kukutana na story moja ambayo uliwahi kusema mlienda kwenye show somewhere alafu mkaambiwa mvua fulani ilishuka. Kuna msanii mmoja ambaye ukampigia akaambia inabidi muwe mna vijiti fulani mvichezeshe chezeshe ili mvua isikate. Hii story ni msanii gani alikusimulia hivyo?
Rudi kwenye ile post hapo usome comment. Alikuja akacomment kwa sababu anaijua, sema hataki nimtaje, hataki nimtaje, ila wapo na ni true story kabisa. Hizo ni memories za zamani kwenye mziki. Wasanii wengi sio tu mimi wamepitia matukio mengi sana, hususan kipindi hicho cha kusafiri kwenda mamikoani kufanya show. And I think zamani kulikuwa kuna story nyingi kwa sababu ya miundombinu pia. Mnasafiri na basi. Alafu zamani pia mnaweza mkasafiri wasanii wengi kwenye tour bus. Sasa hivi hata ukiandaa kimeo chako ukaweka tour bus, wasanii wengi wanaweza kuambia mimi naja na private car. Backstage kila mtu anakaa kimpango wake. Wapo ambao wanashibana, lakini wengi sana wanakuwa kimpango mpango wao sana. Kwa hiyo zamani nadhani kulikuwa kuna stories nyingi, na hiyo ni one of the story iliwahi kutokea ya mimi na mwanangu Kala. Tukarudi Dar es Salaam kinyonge sana kiukweli. Sana. Kwa hiyo ni true story. Sema sidhani kama atapenda huyo msanii nimtaje jina lake, ndio maana na mute. Ila alikuja akacomment kwa kucheka sana kwenye ile post.
Niambie kitu ambacho kwenye kili kufanya ufanye ile ngoma na Chidi Benz na the way ambavyo mliiandaa ile ngoma ilikuchukua muda gani, au ni ngoma ambayo ilikuwa ni rahisi sana kwako kuifanya wewe pamoja na Chidi?
Sasa iko hivi. Ule wimbo umefanyika mwaka jana mwanzoni, nadhani ilikuwa February, mwezi wa pili. Ule ni wimbo ambao upo kwenye albamu yangu. Mimi nilikuwa kimya for like 2 years. Nilikuwa naandaa albamu. Albamu inaitwa Nipeni Maua Yangu. Naitoa dakika yoyote, saa yoyote, siku yoyote kutoka sasa. Before sijaitoa nilisema nitaachia nyimbo tatu. Sio nyimbo tatu, nitaachia nyimbo kadhaa kutoka kwenye albamu kabla sijaachia albamu. Ndio nikaachia wimbo wa Nipeni Maua Yangu, nikaja kuachia wimbo unaitwa Mimi ni Nani. Mimi ni Nani ndo nikazingua na lile Amapiano, alafu sasa hivi ndo nimeachia umua wa tatu unaitwa Nasikia Harufu. Yote ipo kwenye hiyo albamu. Sasa nimemaliza Nasikia Harufu, kinachofuata duniani obviously itakuwa ni hiyo albamu ambayo ina hiyo miwa mitatu na mingineyo. Kwa nini Chidi Benz alishiriki hapa? Chidi mwanzoni sikumwanza kumweka kwenye hii nyimbo. Hii nyimbo mtu wa kwanza kabisa kumfikiria. Sasa hiyo exclusive, sikumbuki kama nimeongea kwenye interview yoyote, sababu hii ni interview yangu I think ya tatu ya nne.
Sure.
Wimbo Anasikia Harufu, mtu wa kwanza hii beat nilimtumia Solo Thang. Nakumbuka nikwambia napenda kufanya nyimbo na wale mabrother ambao mimi nilikuwa fan wao kitambo.
For sure.
Solo vikashindikana fulani. Kumbe Solo naye ana nyimbo zake anataka mimi nifanye naye. Kwa hiyo hakudili sana na huu muo. Ukute leo tulikuwa tunaongelea kwamba Roma featuring Solo. Solo nilivyoona na delay, mtu wa pili akawa Khaligraph. Khaligraph ndo nataka nifanye naye huu wimbo. Na hapo Khaligraph mimi nilikuwa nishafanya verse zangu na nikamtumia na verse zikiwemo. Baba Mkenya hebu tuue. Na plani ikawa chorus afanye Jinako. Na Jinako I think anaujua wimbo, alishafika hadi Tongo. Kwa hiyo wimbo ulikuwa ni Roma featuring Khaligraph na Jinako. Kukaa kuna kusubiriana hapo. Kali anasubiri huku ya Jinako, Jinako naye mambo mengi. Baba G kipindi hicho naye ndo anaona tu jokes hapa, hip hop hazitaki. Jinako akawa mzito kwenda Tongwe. Bwana George akawa mzito sana. Bonge moja la artist, bado nina plan ya kufanya naye nyimbo lakini.
Sure.
Sasa wakati tunajiuliza ndio out of nowhere Chidi Benz alikuwa na safari zake, sijawahi kumcheki. Akapita bahati mbaya Tongwe. Alipopita Tongwe ndo Bin Laden akamwambia, mwanangu bora umekuja. Kuna nyimbo fulani ya Roma, hebu sikiliza. Unaweza kufanya kitu. Chidi akasikia, akapenda, akafanya chorus. Alipofanya chorus kusikiliza tuka vibe nayo, tukamwambia tupe verse. Ndo kicho kuja kutokea. Kwa hiyo sio kama ni kitu nilipanga hii nyimbo namshirikisha Chidi. Chidi alipita Tongwe kama bahati mbaya, alichokifanya tukakipenda.
Sana. Mimi mwenyewe binafsi nilikipenda sana. Ndio maana hata leo comments nyingi ukiona mtandaoni kama unaona Roma umefunikwa, mjinga wewe, una lolote nini, hao wale watu wa kunikazia kabisa.
97.7.
Watu hambo watakwambia tu umefunikwa, ngoma kali. Ila wale haters ndio wale umefunikwa wewe, una lolote nini, mwimba taarifa habari. Nafurahi kwa sababu ni kitu hata mwanzo nilivyosikia Chidi amefanya nilivutiwa nacho. So hiyo ndo story ya mimi na Chidi kufanya nyimbo Anasikia Harufu.
Si ndio? Na umemtaja Khaligraph Jones hapa, nimekumbuka kuna time alisema kwamba ile ngoma ambayo mliwahi kufanyaga naye nyinyi ya Rostam pamoja na Kali, anasema ni ngoma ambayo ilikuwa ni ya kwake, ile aliwablessigi nyinyi, na hizo taarifa zilikuja sana, akawa kama ana mind na vitu kaa hizo, the time ambayo alikuwa anawadea rappers wa Bongo. Ilikuwa ni vipi ile ngoma hadi mkafanya?
Sidhani kama amewahi kusema hivyo. Itakuwa tu umesikia hiyo taarifa vibaya. Kali hajawahi kusema ile ngoma ni ya kwake sisi sijui nini. Ile nyimbo ni ya Khaligraph, lakini ni zile duet line. So unajua kuna Roma featuring Lady Jaydee Diaspora. Alafu kuna Roma X Moni, usimsahau mchizi.
Sure.
Ambayo hiyo X maana yake unaweza ukaikuta hiyo ngoma kwenye Boomplay ya Moni, alafu pia unaweza ukaikuta kwenye YouTube ya Roma kama mmelipiga mtungo. Kwa hiyo ile ya Khaligraph ilikuwa ni Khaligraph X Rostam. Tulikuwa tunachapa kwa pamoja wote. Yeah, kwa hiyo sidhani kama amewahi kusema hivi kwa sababu he knows, anajua kabisa ile ni project yake.
Kile ambacho alikifanya kwa rappers wa Bongo, kwa upande wako wewe niliona umetulia. Watu pale kwenye miongoni mwa list ya wasanii ambao walikuwa wanatajwa kwamba mjibuni ni pamoja na wewe na wakazi, kwamba mbona kama nyinyi mmekaa kimya?
Sasa unadhani kwa nini watu wanasema si tujibu? Kwamba tuna kwa nini?
Ah, si ndio wenye hip hop mnaambiwa kama mbona mabradha kama hawajibu, tunaona verse za kina Motra kina nani kina nani.
Hapana, mimi before sijawahi kuwa na huo utamaduni wa kujibu. Na hata ikitokea nimejibu siwezi kujibu hapo hapo. Biashara nzuri mimi naweza nikaja kujibu hata baada ya muda. Nikatafuta tu line moja nikaweka kwenye nyimbo yangu na ikawa ni kitu kipindi ambacho watu washasahau upepo. Nilipenda challenge, Kali ni mnyama sana, mmoja ya rapper wakali sana. Lakini pia nilipenda the way alivyo approach. Unajua baadaye yani akaonyesha kabisa kwamba ilikuwa ni kitu cha kufanya tu game. Though kitu ambacho kina disappoint ni the way sisi artist, media na fans tunavyochukulia. Yaani pale ndo tunasema eti hip hop imechangamka. Again, baada ya pale Motra akatoa miwa yake, humsikii mtu yote akiposti, akiongelea. Rosaria I think alikuja kutoa nyimbo nyingine pia, hauoni watu wakipokea vile. Kwa hiyo maana yake mashabiki labda wanataka tu tugombane, tuchomane visu. Yaani wanapenda hayo madududu mashasha.
Kwamba wanapenda vita vita.
Artist wote waliomjibu Khaligraph wamekuja kutoa project zao solo. Lakini huoni ule mwitikio, yani huoni Twitter kikinuka vile. Huoni wakipata ma interview mengi kama ambavyo wangemjibu bwana Kali. Hiyo inawa disappoint hata wao, wanaweza wasiseme public, lakini inawa disappoint big time kwa sababu huo ndo ugali wao. Yaani ile ya Khaligraph ilikuwa ndo njia. Sasa project wanaokuja kuitoa ndio tuisupport ili wape matokeo chanya. Sasa hiyo ndo aina ya sisi mashabiki zetu tu. Na ndo tuishi nao hivyo hivyo, huwezi kuwabadilisha. Inabidi tuende nao hivyo. So sipendagi hayo mambo ya nyimbo za hivyo kwa sababu sio nyimbo utakayoitumia popote. Ni diss chache sana unaweza kuzitumia kwenye show, yani una perform at diss track watu wanaruka. Nitajie ipi au ngapi umewahi kuzisikia hivi. Diss inakuwa tu ni wimbo ambao utapendwa ndani ya wiki moja, siku tatu nne, then basi.
Underrated ile umeisikiliza vizuri kabisa yote, kwa sababu wewe na Stamina ni family. I thought pia ulisikiliza before hata haijatoka.
Hiyo ni kweli.
Kuna kitu kimetokea mle kwenye ile ngoma kwa upande wangu mimi, na nilichokiona sikupendezwa nacho baada ya kupewa taarifa ya kwamba Rapture aliamua kuchimba baada ya kuona kuna verse, yaani baada ya kujua kwamba kwenye hiyo ngoma pia ataitwa Disaster. Ni kama kumekuwa kuna ile vita ya ukweli ukweli ya moyoni kwenye hii game. Kulikuwa kuna rappers wengi sana huenda walikuwa wanadisiana vitu kama hizo, lakini sikuwahi kuona ikifika tu kwenye maximum hiyo ya kusema kwamba mtu anaweza akachimba kwenye ngoma kwa sababu fulani yupo, yani vita vita, anasema kabisa mimi kuja kufanya ngoma na mtu fulani labda nife.
Sasa hapo na mimi shida yangu mimi na hofu kuongelea wasanii wengine hususan ambao siko nao karibu. Ukiona na kujibu maswali ya wasanii unajua hapo umeniuliza familia yangu, watu ambao at least tunaongea tunajuana. Hawa ambao siko nao karibu, Rapture dogo lao tuko naye poa, you know.
Disaster nishafanya hadi nyimbo. I think story ilikuja hapo na Stamina aliniambia hicho kitu sikupenda kwa sababu hata mimi mwenyewe nilitamani kuona wote. So sitataka kwenda deep ni kwa nini wana shida zao hizo, lakini nilitamani kuona wote, na alivyoniambia Rapcha hayupo nikajaribu kureplace, nikampa majina yangu kwamba mcheki huyu na huyu na huyu wa cover gap, mkiwa 6 7 ni unyama. I think hao wengine nao pia walichimba, sijui ilikuwaje, I don't know, yani kitu gani kilitokea. Baadaye Stamina akamwambia mwanangu, kwa tulipofikia mimi natoa project ikiwa na watu hawa hawa. Sema mimi niliwish yani mtu kama Rapcha awepo, ungekuwa unyama, na sitamani hizo diss track zigeuke kuja kuwa uhasama tushinde kusalimiana. Natamani watu waishi kama mimi na Madee, unaona tunavyoishi. Twitter unaweza ukajua kama tunaweza tukachomana visu kweli, kumbe ni visu vya ndotoni tu. We are family big time. So ikiwa hivyo ndo hiyo sasa ndo hip hop. Hip hop tafsiri yake ni peace and love. Sasa kukiwa hamna peace hakuna love, sio uadui.
Si ndio? Kwenye ngoma yako hii ni verse gani ambayo kwa upande wako huwa unaipenda sana?
Hii ngoma mpya
Kipande gani ambacho ukikisikiza una feel kwamba sema hapa.
sasa unasema verse nzima ama
Mstari.
beki ya boli Paolo Maldini unapita vipi?
Hiyo ilikuwa inamaanisha nini hiyo?
Paolo Maldini ni mmoja ya beki bora kuwahi kutokea duniani. Paolo Maldini, Italia hiyo. Watoto wa 2000 mnaweza msimjue sana, lakini ni mmoja ya beki bora, ni bora ya beki bora kuwahi kutokea duniani. Kwa hiyo mimi sasa ndo huyo, unajua nyimbo hii content majigambo. Kwa hiyo mimi ndo Paolo Maldini, beki wa mpira. Wewe forward unapitaje? Yaani hapa unapitaje mimi na ubora wangu jinsi ulivyo. Ni line ambayo naipenda na unajua hata upatikanaji wake ulitokea tu discussions za kubishana tu mambo ya mpira mpira mpira. Nikapata hicho kitu nikakibite nikakisave kwenye simu. But all in all napenda ngoma yote. Napenda line za Chidi sana sana.
Ah, King Kong.
Kwa mfano nimejua jana kuna line Chidi anasema umejaza nyama ila mashine haikui. Kama umesikia line. Kuna story inasema Chidi aligombana kumbe sio na bouncer gani huko, bouncer wa wasanii fulani. Kwa hiyo ile ndo dongo la nimeikuta Twitter, sikuwahi kuimagine kabisa. Yaani akasema kwamba eti yani hilo ndo dongo la jamaa. Lakini pia line ya Chidi inasema Maureen sio mtamu kama Chiku. Sijamwongea na Chidi anamaanisha nini, lakini nilivyoelewa anamaanisha kwamba watoto wa Uswahilini yani ni watamu kuliko watoto wa Ushuani. Unajua Maureen ni kama mtoto wa Kishua, Chiku ndo huu hawa wa kwetu huko, unajua.
Kitaa kitaa nini?
So zipo line ambazo naweza nikazi mention kwamba nimezipenda. Kwa
Ile line yako ya mayang yang ile umesemaje ile?
I feel sorry for young rappers. Please don't do that. Nawaonea huruma rappers wadogo. Wasijaribu moto huu. As I said kwamba nyimbo ya Majigambo kwamba unajua umeshachana sasa ndo unafunga kwamba kwa hichi nilichokifanya nawaonea huruma sana marapa wadogo. Unajua ndo hizi yani kuna wakati unaonyesha watu kwamba mimi ni bora, na hiyo inatokana na matukio unayokutana nayo. Unajuaga kuna zile najua wewe unakutana nazo. Huyu asipoimba siasa hawezi kuingia trending. Huyu Chadema wanaharakati wanambeba. Kwa hiyo unapopata nyimbo yenye content tofauti ndo unaanza kujigamba kwamba wewe mimi naoma, yani naweza nikafanya vitu vyote. So ndo inasema hivyo, I feel sorry for young rappers. Please usiujaribu moto huo. Yani unajua ile kimieleka, don't try this at home.
Si ndio? Ojizenga ulikuwa una mazungumzo pia.
Sasa mimi Roma, kwenye track yako verse ya kwanza nadhani mstari ambao nimeupenda sana ni ule unaenda ndevu bila pesa ni uchafu, afu ukarudi ukasema kwamba pia na wewe ni aje kama hauna sura pia sio mchongo. Roma wewe ni creative sana. Tukianza na track zako the way unavyoandika pia unavyokuja kutoa videos, tukikumbuka tu chat ile creativity iliyofanyika, wewe uko Marekani, Stamina yuko Tanzania na mchongo ukaenda, hatukuwa na doubt kabisa wachambuzi wa video. Imekuja hii hapa nyingine pia, wewe na Chidi Benz. Chidi Benz yuko Dar es Salaam, wewe uko Marekani. Mimi nafahamu uko Uswahilini watu walioisaidia hata kufika trending number 1.
Hawajui nini kimetokea na maswali yamekuwa mengi sana kwamba imekuwaje Chidi Benz huko Mikocheni huko huko. Hiyo imekaje? Na najua pia hiyo track yako kwenye video itakuwa na story tu exclusive ambayo ni very very interesting, so ambao ukashare na sisi. Alafu kushuti Marekani hivi ni kama Bongo tu, makumbusho magorofani pale mnashuti, au lazima upate vibali husika labda utaratibu umekaje kaje kushuti Marekani?
Bwana, mwanzoni nilikuwa naambia watu kwamba nilitua usiku Bongo, nikashuti asubuhi, nikageuka kurudi. Hasa director naye ameshaenda kuchana mkeka, akafanya sijui interview gani, kaongea ukweli wote. Kwa hiyo story yangu yani director kaniharibia sana. Kwa hiyo ni kweli, shout out kwa Black X, director wa video na timu yake, yeye ndo alitoa the idea na mimi nikaongezea vitu vyangu. Kwa hiyo akaniambia acha mimi nishoot na Chidi, then nitakwambia wewe ushoot vipi ili tupate scene ambayo inaonyesha kama wewe na Chidi mko pamoja. So far watu wameona alichokifanya na ametisha sana. Lakini umeuliza kuhusiana na kushoot huko, sio rahisi. Sio rahisi kwa vitu vingi sana. Sio rahisi kwa sababu inategemea una shoot na nani. Unajua ukishoot wimbo ambao content yake sio ambayo mtu wa huko anaweza kurelate nayo, it's hard. Yani unashoot na Marekani afu kwenye nyimbo unasema nadeka kama Uncle Shamte sijui, unajua yani nani atakuelewa yani, lakini wabongo wataelewa. Kwa hiyo ni ngumu hata yeye atakapokuja kufanya editing kuelewa hiyo line, labda watu watakuwa nayo wataifurahia kwa kiasi gani, kwa haeke picha gani. Lakini ugumu mwingine umeuliza kuhusiana na kibali, vibali vinapatikana na uzuri wa huku vibali ni inaweza ikawa ngumu baadhi ya maeneo, kuna sehemu hutaruhusiwa kurusha drone, I think kama Bongo tu, ila uzuri ni kwamba once ukipata kibali ni umepata, yani ushamalizana nao, hamna tena mieusho. Tofauti na maskani. Maskani tunajua Juma anaweza kukupa kibali, baadaye Hasani naye anakuja kukuzuia na kunyang'anya.
Kwa namna ambayo umefanya hii ngoma kwenye tuzo za TMA pale, kopo gani tunalidondosha pale mwaka huu?
Eh bwana, si nipeni maua yangu itakuwa
Kwa mwaka huu eh?
eh?
Kwa yeah, of course kama TMA hapo sawa.
Kategori gani pale unaiweka pale?
Kwa sababu manake tunaingiza nyimbo za mwaka jana.
Si ndio?
Nitaweka nipeni maua yangu.
Yaani kama Song of the Year au
Au kwanza unaonaje inapita?
mimi ndo nakushukuru wewe na kamati yako mlokaa mkatoa lile bwana.
Okay, sijajua categories zikoje, lakini once nikiziona roughly I think labda Song of the Year, nyimbo bora ya hip hop, nyimbo bora ya collaboration, inaingia kwenye vigezo hivyo vyote kwa sababu ni rap song, lakini pia ni wimbo ambao ulivyotoka watu waliupenda, waliupokea sana. Tofauti tu na hizo labda nyimbo zinazotoka mwanzoni mwa mwaka, baada ya miezi minne mitano watu wanakuta wanasahau kwa sababu wanashindilia. Si unaona kama hii imetoka watu wakwambia hii ndio wimbo wangu bora wa hip hop, wanaongea tu. Aprili hapa atatokea mtu ataachia dude huku watu wanakuwa wanasahau tena mziki ndo unakuaga uko hivyo. Lakini nipeni maua yangu nadhani ilifanya vizuri na ina deserve kuwepo pale. Ilikuwa ni comeback moja nzuri sana.
Si ndio? Sasa tunarudi lini sasa? Maana ni maswali ambayo nafikiri utakuwa umeshaulizwa kila mwaka lazima ukutane nalo sasa. Lini sasa unaamua kurudi?
Yako mawili. Yako mawili, unarudi lini na atakuwa anafanya nini huko? Kwani
Mwisho wa haya maswali itakuwa ni lini sasa utaamua kuyajibu kwa vitendo?
wakati nakaa Mbezi mbona watu walikuwa waulizi, ai anafanya nini kule Mbezi? Mbona watu waulizi?
Roma, unajua kwa nini unauliza sometimes? Kwa sababu umeacha familia afu kwa muda mrefu. Unajua Kiafrika Afrika sio rahisi.
Mwanangu wewe, sole. Samahani kwa kuchana mkeka, lakini mnaingia Instagram mnawaona wasanii wangapi wa Bongo wako Marekani? Wewe uko Instagram na umwafollow, unajua wangapi wako Marekani na wanaposti wako huko?
Kivipi?
Lakini si wanarudi.
Anakuuliza nijibu au wewe waone.
Lakini si wengine waga wewe unajua umekaa miaka mingi sana huko na hujarudi.
Babu Mabeste yupo huku, unamuona anapost anaweka location hizo, B yupo, Vanessa yupo, au kuna mtu kama 10 huku unajua. Wapo wengi.
Lakini wewe ndio umewazidi muda mrefu sana.
Mimi na Vanessa, mbona Vanessa kama alitangulia?
Ulianza babu. Hizo B mwenyewe juzi kati tu alirudi, tumechapa interview kaingia tena mamtoni. Wewe peke yako ndo umegoma, wewe hutaki hata kuja kusalimia.
Mwanangu huwezi amini, mimi unarudi lini nilianza kuulizwa mwezi wa pili tu. Yaani watu wakutaka hata nikae sana.
Roma, unajua watu inawezekana wanakuuliza sana unarudi lini, wewe especially kwa sababu gani? Unajua mzee baba, Wewe ni mtu ambaye tunamfahamu Mama Ivan, tunawafahamu watoto wako. Ukimwongelea Mabeste, Mabeste ni bachelor. Ukimzungumzia Vanessa anakaa na mpenzi wake huko na ushapata watoto nadhani wawili. Sisi Kiafrika Afrika, hizi historia hata maskani zipo mwanangu, tunaongea sana kwenye vijiwe vyetu, kutana hapo Mikocheni, Mbezi Beach, na tunapiga huyu jamaa vipi, anaweza vipi kuthubutu kumwacha mkewe, watoto, afu kwenda huko? Hiyo ndo question ambayo wabongo nadhani umekuwa ukiuliza mostly. Ungekuwa ni bachelor tu ile kisela nini, sidhani kama maswali yangekuwa mengi zaidi. Sisi ni vijana hapo tunaelekea kupata wachumba au kuoa and wherever. Ukakasi lazima uje Roma. It's not easy kuiacha familia for a very long time kama hivyo mzee wangu. Ndio maana maswali yanakuwa mengi.
Uko sahihi, nakuelewa sana. Okay, sasa unajua kuna ndo Chidi Benz hata akiojua anasema hivyo. Kuna Chidi Benz afu kuna Rashid. Na ndo kama mimi naitwa Ibra. Kwa hiyo kuna upande Ibra, kuna upande Roma. Kuna vitu vingine vya Ibra kama hivyo vya mambo ya familia, sababu nilivyoenda kufunga ndoa na yule bibie, sikwenda pale nikasema padri mimi naitwa Roma, niliweka jina langu. Kwa hiyo kuna vingine vinakuwa vya upande wa Ibra. Sasa watu wengine hawawezi kushirikishwa na wakaona. Mimi na familia yangu tunamalizana vizuri, tunajua tunapokutana, lakini siwezi kuweka public kwamba nimerudi kwa mke wangu ama yeye anakuja.
Kwa kuna namna ukute wewe unadondoka afu unapotea.
Ila mwanangu hapo sasa, hiyo ndo sitaki iende media. Lakini nikija kiroma Roma, media mtajua kwa sababu nitawahitaji hadi nyinyi kwamba wewe anataka ma interview, labda nimetoa airport nataka mic 30 pale, unajua zile fujo fujo kwa sababu kuna ABCD. Lakini hivi vya Ibra vinakuwa viko off air, vinakuwa viko off mic, vinakuwa viko off camera. Kwa hiyo na ndio maana huwezi kumuona bibi akilalamika. Sasa hapo nani mwanangu hapo ametaja kwa nanili kwa msitizo ukakasi, naleta na kuelewa kaka mkubwa.
Yes.
Lakini unamuona bibi mwenyewe hauoni hata huo ukakasi, na she is very good. Kwa hiyo kuna namna mimi na yeye tunapokutania tunamalizana na wala hamna shida yoyote.
Kweli.
I think tunachokosea ni kwamba labda tukikutana tupige picha tukaposti. Na pia tunahofia kwa sababu tukiposti ndio ataanza maswali mengine mengi sana.
Kweli.
So ni bora tuishie juu kwa juu. Lakini tuko poa sana. But I know mashabiki wanakuwa wamemiss sana Roma toka 2019, miaka 5 sasa tunaenda, ni muda mrefu kiasi. So kwa mashabiki hiyo na accept kabisa. Ila kwa mimi na familia unyama sana, yani hatuna mbanga yoyote mbaya.
Si ndio?
Faridi alikuja hapa akataja listi ya wasanii wake watano wakali wa hip hop. Na ningependa kwa kweli kupata listi yako ya wasanii wakali watano, especially hawa ambao ni umewaita mayang. Unamtizama nani mwanangu ambaye unaona yes twenzetu?
Wasanii watano wa muda wote, yani GOATs, ama
Not our upcomings. Ningependa upcomings kwa sababu wa kitambo sio kesa. Nitajia our upcomings.
upcoming, I say upcoming wapo na wasikiliza watu wengi. Napenda anachofanya Nacha,
Nacha.
Bosho, Homeboy, Korogwe Finest, mnyama sana, Disaster, mnyama sana, Maarifa pia. Maarifa ni wa zamani au sasa hivi?
Huyo ni huyo sasa hivi huyo uko sawa.
Sasa kama Maarifa mkongwe Moni vipi sasa?
2019. Maarifa amekuja 2019, mu ni kitambo kidogo.
So I think Maarifa yupo. Okay, basi Conboy pia anafanya vizuri, namsikiliza, anapenda manyimbo yake ambayo anatoa. Conboy pia yupo. So Rafi ni wengi, naweza nikaacha wengineo, lakini haraka haraka nimekutajia Bando MC, si kwa nini Bando namsahau. Bando mnyama, Nacha mnyama, Bosho mnyama, Disaster mnyama kabisa. Nani nimekutajia Conboy mnyama, Lunya mnyama na yuko kwenye prime yake, na you can see wote hao ni rappers ambao wana deliver vitu tofauti tofauti. So I can mention wengi, lakini hao Rafi, yani Conboy mnyama, Lunya mnyama, Nacha mnyama, Bando MC mnyama, Bosho mnyama, Disaster mnyama kabisa. Fan wao na nawasikiliza na nakubali miwa yao mingi wanaitwa.
Si ndio? Sisi hapa nafikiri time yetu kamkubwa tutakula chupa lako, tutasikiliza goma letu ambalo umefanya na King Kong. Lakini nafikiri nataka tuondoke na uniambie hivi ile bosi kamganda Dangote kaisahau tip top.
Yeah. Wewe unaonaje mwanangu? Huoni kama bosi kalisahau chama?
Si unapiga napi?
Alafu kila siku akiulizwa majibu yake tutarudi, tutarudi. Bosi kila akiulizwa anasema tutarudi, afu anakatisha hiyo, anasikia sasa barabara ya Bigwa Kisaki tumeweka kifusi cha lami, Bosi, rudisha Tip Top jamani, sisi wengine ni fans wa Tip Top.
Kwa namna unayoiona wewe unaona Tip Top itarudi kweli?
Nimekaa pale.